Nadhani mimi na wewe tumemalizana leo. Mimi ni mtoto wa kiume. Huwezi ukawa unaniendesha kiasi hiki. Umenifanya usiku mzima nimeshindwa kulala. Nawaza maswali magumu ambayo siyajui hata nayajibu vipi.
Saif.
Nyamaza wewe. Sijamaliza kuongea. Usinikatishe. Hivi kwa nini naendeshwa kiasi hiki? Kwa nini nakosa misimamo kama mwanaume? Mpaka mtoto mdogo kiasi hiki unaniendesha hivi yani? Sasa kama unaniendesha hivi, nitaweza kweli kuiendesha familia yangu kama mtoto wa kiume? Nitaweza mimi? Eh? Nisikilize wewe. Sijali chochote. Yaani siogopi tena chochote hapa nilipo. Nyanyuka hapa, nenda kamwambie Vida kila kitu. Ili mimi na Vida tuachane. Yaani siogopi na sijali.
Umeshampoteza Vida hata kabla sijamwambia Saif. Jana Vida alitufuatilia na ameona mimi na wewe tukiingia hapa hotelini, na yeye akaamua kwenda kulala na Paul. Na akijua kuhusu mahusiano yako wewe na mama yake, hutompata tena Saif. Tena. Saif, mimi niko tayari kuwa na wewe. Achana na Vida, achana na Teddy, ili mimi na wewe tuwe huru na mapenzi yetu.
Elika, wewe mwanamke ni shetani. Una roho mbaya sana wewe.